Habari za jioni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nimewaita ndugu waandishi wa habari na tumeweza kukutana katika kikao hichi. Moja, niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, kuna romance na tumeona na tumesikia kwa kupitia jeshi letu la polisi kwa kuhusu baadhi ya vijana ambayo watakuwa baadhi ya bodaboda na bajaji kujihusisha na maandamano. Mimi nasema kwamba kuhusu kujihusishwa na swala la maandamano, la kwanza hilo sio jambo jema. Pindi anapotokea maandamano huwa hutokea maafa mbalimbali. Watu hupoteza viungo, watu hupoteza mali zao, na wengine hawana tija tu ya maandamano, wako kwa ajili ya uvunjifu wa amani. Hilo natoa kwanza agizo kwa madereva wote wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam wasijihusishe, waendelee na ufanyaji wao wa kazi siku hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 6 2023. Lakini kama masuala makubwa ambayo yanaongelewa ni masuala ya bandari. Masuala ya bandari, nafikiri serikali bado haijaingia mikataba na sisi bado sio wataalamu wa kimikataba. Kwa hiyo hili jambo liko kwa serikali. Tuache serikali walichakate hili jambo, na nafikiri limeshafikishwa huo mswada huko bungeni na tunao wawakilishi wetu ambao ni wabunge. Basi huu mswada uchakatwe huko, kama watauona una tija na una manufaa kwa taifa na kwa serikali, wanaweza wakaingia huo mkataba. Lakini na kama wataona huo mkataba hauna tija kwa taifa wala kwa serikali, hawawezi kuingia huo mkataba. Kwa hiyo ni waasi na ni wasii, na hata kama ambayo watu wanasema wao ni wanaharakati, kama wanaharakati mambo yako huko yanafanyika kwenye mchakato, waombe basi waingie katika hizo kamati za michakato ili kuweza kuchakata na kujua kwamba masilahi ya nchi na masilahi ya taifa yanaweza kupatikana, na vile vile serikali iweze kuangalia kwamba inaingia mkataba kwa ajili ya tija, kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo kwa haya mambo na kwa maneno ambayo yametoka kale sehemu mbalimbali ya kuhusu hayo maandamano, kwa hiyo tusijihusishe kabisa vijana wa bodaboda wala bajaji, kila mmoja afanye kazi yake na asije akakurubuni mtu kwa shilingi 20,000 yake, 15,000 yake, kwa sababu na imani kila mwendesha bodaboda na bajaji nyuma ana familia ya watu wasiopungua wawili, watatu, wanne mpaka watano. Kwa hiyo jambo la maandamano jambo sio sahihi, tuliachie serikali ichakate huo mchakato wa bandari, tuone mwekezaji kwamba wao wataona wanatija gani waweze kuingia, na sisi tusiwe tunasikiliza tu maneno ya watu na kuingia jaziba, kitu ambacho hatukielewi, na sisi sio wataalamu wa kimikataba. Na imani serikali wana baadhi ya wataalamu wa kimikataba, lakini na nchi yetu ina wanasheria. Kwa hiyo watakapoona ina tija, wao ndio wanaweza kuona mkataba una tija au hauna tija. Kwa hiyo kwa wakati huu, hebu tuendelee kufanya kazi na tuweze kuijenga nchi yetu na tuweze kuipa sapoti serikali.
Kwa majina anaitwa Michael Evarist Liganya, ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, leo hii mimi nilikuwa nataka tunizungumzie jambo moja ambalo hakika naona kama tumeona kama limeleta taharuki kwenye jamii na taifa kwa ujumla. Kikubwa ambacho nataka nizungumzie ni swala la namna ambavyo wanaharakati wamepokea taarifa za mkataba kuhusu bandari. Watu wamelipokea kwa namna ya uwasilishaji wake limeleta taharuki katika nchi, lakini tunalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa namna ambavyo wameweza kulijadili, lakini pia na kulitolea ufafanuzi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba watu pia wameshindwa kuelewa nini kazi ya Bunge, lakini pia watu wanashindwa kuelewa kwamba serikali na wataalamu ambao wameweza kuchakata hili jambo na kulileta katika taifa. Tumeona kuna taarifa mbalimbali kwamba kesho kutakuwa na maandamano. Sasa mimi kama kiongozi wa hili kundi la pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, tunasema kwamba kwa dhati kabisa sisi kwa sasa hatuko tayari kumsapoti mtu ambaye anakuwa na jambo la kwake binafsi, lakini anataka kutumia kundi letu la madereva. Tunakumbuka huko nyuma tumeshatumika sana, lakini kwa sasa tuko katika kazi na tunaisapoti serikali, na hata kama jambo hili pengine haliko vizuri sana, lakini tuna imani kabisa na serikali yetu pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Na watu waungwana huwa wanakaa mezani kujadili. Kwenda barabarani haimaanishi kwamba tunakwenda kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo kama madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunasema hatuungi mkono na tunalaani kabisa hicho kitendo cha watu kwenda barabarani kwa ajili ya kwenda kuhatarisha maisha ya watu. Na ukizingatia mkoa wa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kwa hiyo tunapata mashaka kwamba watu hawa wana nia ovu kabisa na lengo lao pia ni kuharibu maisha ya watu, mali za watu, lakini pia kuleta taharuki katika dunia kwamba Tanzania bado haiko vizuri. Kwa hiyo tunawaasa madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla kwamba hili jambo ni jambo la watu baadhi ambao wanataka kuichafua nchi yetu, lakini pia ni jambo la watu ambao wana nia mbaya na serikali yetu, lakini pia aidha mtu anataka naye sasa kwa kipindi hichi aonekane kwamba yupo. Ukiangalia kwenye tasnia yetu ya madereva pikipiki, kwenye maeneo mengi hili ni kundi la vijana, na huyu mtu anayepanga maandamano, zaidi ya hapo kusudio lake ni kuwapata vijana waandamane. Sasa sisi kama ambao ni viongozi wa hili kundi la bodaboda na bajaji tunasema sasa hapana, tuko na serikali yetu, ni serikali tulivu. Na naona nimemsikia mpaka mheshimiwa juzi amesema wazi kwamba watakuwa wanatoa taarifa za mara kwa mara kuhusu hili jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunawasihi hata hao wanaharakati kwamba huu sio muda wa kuendesha nchi kiharakati. Huu ni muda wa kuendesha nchi kwa majadiliano ya mezani. Na tumeona rais amefanya mambo makubwa. Tulikuwa na taharuki huko nyuma hata ya wanasiasa, lakini kwa busara za kwake mheshimiwa amechukua jukumu kubwa. Leo Tanzania tunaongea lugha moja, haijalishi Chadema, haijalishi Kafu, wote wana haki sawa. Ndio maana leo tunaona watu wanafanya siasa zao. Kwa kama kuna jambo gumu ambalo aidha wanaliona hili jambo sio jema, bado watu warudi mezani tujadiliane. Hii ni nchi ya kwetu, sio nchi ya wanaharakati. Asiye mwanaharakati, hii ni Tanzania yake, na pia mwanaharakati, hii ni Tanzania yake. Kwa hiyo kama Watanzania tunao utamaduni wetu kwamba linapokuwa linatokea jambo gumu watu wanarudi mezani, lakini kwenye hili nafikiri serikali ina nia njema, na tukiangalia kwenye uwekezaji dunia nzima sasa wamefika huko kwenye teknolojia. Leo inakuwaje Watanzania unataka wewe ndo uwe na kila kitu? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi kama shirikisho la vyama vya pikipiki mkoa wa Dar es Salaam tunaiunga mkono serikali, lakini pia tunalipongeza bunge letu la Jamhuri ya Muungano baada ya kuona kuna taharuki ambayo ilikuwa inatokea kuhusu hili jambo, wameweza kujadiliana mambo mazuri na bado nafikiri jambo limekwenda vizuri. Kwa hiyo hawa wanaoitisha maandamano, sisi kama madereva tunasema tunalaani vikali, lakini pia tunaendelea kuliunga jeshi la polisi, tunaliunga mkono kabisa. Kama hili jambo haliko vizuri, basi wahakikishe hili jambo halitokei katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kulingana na mazingira ya mkoa wetu. Ni mkoa wa kiuchumi katika nchi yetu, ni mkoa wa wafanyabiashara. Bado huduma mbalimbali kwenye nchi yetu zimekuwa ni kivutio, tunao watalii. Kwa kwenye hili jambo naliomba tu serikali iendelee kusimamia msimamo ambao nafikiri umekwenda vizuri. Kwa baada ya kuyasema hayo.
Naitwa Tito Lazaro, ni afisa habari wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki yani bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Kama walivyoongea mwenyekiti na katibu, unazidi kusisitiza kwamba maandamano ya kesho madereva bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunawataka na tunawaomba na tunawashauri msijitokeze na wala msisubutu kuandamana. Jambo la msingi, fanyeni shughuli zenu kama zinavyoelekeza. Ili ni jiji la kibiashara kama alivyoongea mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila hivi juzi kwamba hii ni jiji la kibiashara. Kwa jambo la msingi, fanyeni biashara zenu kwa amani kabisa, msijihusishe na vurugu ya aina yoyote. Serikali yetu serikali makini, Mheshimiwa Rais anatupenda, anatupenda sana. Juzi tu tumeshuhudia bunge la bajeti, serikali Wakitupunguzia kodi kutoka kwenye shilingi 180,000 kwenye bajaji hadi shilingi 120,000. Hii ni kwa namna gani serikali yetu inatuthamini madereva bodaboda na bajaji na inatupenda. Kwa hiyo tunaomba tuiunge mkono serikali, tusijihusishe kwa maandamano ya aina yoyote. Maandamano hayo si halali kama alivyoongea mheshimiwa yani Afande Muliro hivi juzi kwamba maandamano hayo si halali na hayaruhusiwi kisheria. Kwa madereva wote msijihusishe, fanyeni kazi zenu kama kawaida, muendelee na shughuli zenu za kibiashara.